Andikia barua hii wanafunzi wenzangu. Wengine wetu baada ya kumaliza skuli tulijiunga na vyuo. Wengine wetu baada ya kumaliza skuli tulipata ajira, na wengine wetu baada ya kumaliza skuli bado tunatafuta ajira. Wengine wetu baada ya skuli tulisafiri kwenda ughaibuni baada ya kupata scholarship. Wengine wetu baada ya kumaliza skuli walisafiri kurudi vijijini. Wengine wetu baada ya skuli walikuwa na magonjwa, wanaishi hospitalini. Wengine wetu baada ya skuli walishapumzika, wametangulia mbele za haki kwa Mwenyezi Mungu. Wengine wetu baada ya skuli walipata kuolewa na wengine wakaoa. Wengine wetu tayari wameshakuwa single mama. Wengine wetu walishageuka vichaa. Wengine wetu wapo mtaani wanatembea kwa miguu tupu. Popote ulipo, iwapo siku moja utapatana, uwe mwema. Sio wote tuliyapata maisha mazuri na sio wote tulifaulu baada ya skuli. Hata kama upo busy kiasi gani, wakati mwingine tupigie simu, tutumie hata meseji, tusapotiane, tusonge mbele, maana maisha tulianza pamoja. Kubali tuyamalize pamoja, japo kila mtu ameandikiwa siku yake. Baada ya kila hatua maisha huwasambaratisha. Baada ya taaluma mnaisomea, wapo watakaochukua mkondo tofauti. Mliosomea udaktari vyuoni, wapo watakaokuwa madereva kwenye siku zao za usoni. Sio wote waliosomea uhandisi watakuwa wahandisi. Sio wote waliosomea walimu watakuwa walimu. Ratiba ya maisha yako imeshapangwa. Bidii zako zitaibadilisha ratiba. Tunapambana sana japo tunajua kwamba siku moja tutalala. Kifo kinapokuja hakina tajiri wala maskini. Kifo hutoweka sawa. Ipo siku utaliliwa, utakufa umemaka. Ratiba ya mazishi yako itaandikwa, historia yako pia itaandikwa. Hata kama ulikuwa mbaya, watakupa sifa nzuri. Hatua za maisha anazijua Mwenyezi Mungu.